Na mtazamaji, tukiachana na hayo maswala, tuangalie swala hili ambapo familia aliyekuwa mkurugenzi wa KVDA kutoka Mogorwo, kaunti ya Baringo imemzika mpendwa wao ambaye alitoweka miaka 12 iliyopita. Silvano Tubei alitoweka mwaka 2012 na juhudi za familia kumtafuta Tubei ziligonga mwamba hadi Disemba mwaka jana, wakati mifupa yake ilipatikana ikiwa imezikwa katika kaburi la kina kifupi makazi yake huko Chepkumum katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na mfanyakazi wa shambani. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Huzuni, jitimai na simanzi iligubika familia hii huku wakimzika mpendwa wao Silvano Tubei katika kijiji cha Mogorwo, kaunti ya Baringo. Ni mazishi ambayo yametamatisha dhiki ya zaidi ya mwongo mmoja ya kumsaka mwana wao. Kwa mujibu wa wanafamilia, Silvano Tubei aliondoka nyumbani tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2012 na hakurejea tena. Shughuli za kumsaka ziligonga mwamba hadi mwaka jana.
Tumefurahi kwa hii maneno yote, at least amepatikana hiyo miaka yote. Tulikuwa na uchungu kubwa katika familia yetu, na kwa hivyo sasa Waingereza wanasemanga we are bringing closure.
This is a very unique funeral. Leo tumekuja kulaza yale mifupa ama the remains.
Mifupa ya Silvano ilipatikana ikiwa imezikwa katika kaburi la kina kifupi katika nyumba yake ya kifahari huko Chepkumam, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Disemba mwaka jana na mfanyakazi wa shambani. Uchunguzi wa chembechembe za msambojeni yani DNA ulifanywa Januari mwaka huu na kuthibitisha mifupa hiyo kuwa ya Silvano Tubei.
Ilibidi tufanye msako for a whole 4 months running continuous bila kuchoka, tukiwa na wanafunzi, tukiwa na wakaji, vile umeelezwa na mwenzangu, karibu 1,000 on daily basis. Hatukuenda hata kanisani, lakini tunashukuru Mungu at long last remains yake ilipatikana.
Kwa mtu kupotea kama huyo ambaye anajulikana Kenya. So ilipatikana namna hiyo, na tarehe 1 tukachunga hapo na serikali yote, tarehe 2, 3, tarehe 4 tukatoa mwili chini.
Wakati wa kutoweka kwake Silvano Tubei akiwa na umri wa miaka 58, alikuwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley KVDA. Tubei alikuwa nyuma ya wazo la ujenzi wa bwawa la Kimwarer na Arror, ambapo aliondoka bila kuona ndoto yake ikitimia.
Hii mambo ya mauaji imekuwa ni jambo ambalo ni mbaya sana, kwamba siku hizi watu wanaua Kenya, kina mama wamefanya maandamano kwa sababu ya mauaji ya kiholela holela.
To honor the work that he has done, because at the end of the day, it's what we leave, the legacy that really matters.
Tunaweza kuwa tunakaa hivi na kuna mtu wako hapa ako stress kwa sababu ya familia. Ndio maana vitu kama hii inakuja inafanyika. Najua mnajua kenye nasema. Tuvumiliane katika ndoa.
Mkewe ambaye alikamatwa kama mshukiwa mkuu na baadaye kuachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi, alikamatwa tena ili kutegua mauaji hayo ya kutisha ambayo yalisababisha familia hiyo kusaka mwana wao kwa miaka 12. Margaret Kimathi, NTV.